الحمد لله الذي خلق الإنسان من طين وجعل نسله من سلالة من ماء مهين وجعل النكاح من أسباب عمارات الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو القوة المتين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، أولا أوصيكم عباد الله والنفس بتقوى الله. فيا أيها الإخوة المسلمين، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. والله تبارك وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون في كتابه المبين: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. وقال عز من قائل العليم: وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma ya ziada kipenzi wa umma huu mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimesoma aya baada kwanza kuihusia nafsi yangu na pia vile vile kuwatakieni nyinyi muihusie nafsi zenu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hapa kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayepatikana mbora katika waja wa Mwenyezi Mungu, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu katika nyinyi ni yule ambaye anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi kuliko wengine. Lakini pia vile vile nimesoma aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi ambayo ni nzito, na alhamdulillah karne ya 21 ahadi kama hizi zimetimia na tumeyaona kwa macho yetu maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi yakitimia kila siku baada ya siku. Allah anasema nini? Anasema sanurihim ayatina, tutawaonyesha dalili zetu, fil afaq, katika sehemu ya mbali ya horizon. Masala ya astronomy, masala ya anga hewa, masala ambayo hayafikii macho yetu. Wa fi anfusihim, na katika nafsi zao, hata yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka iwabainikie kuwa hii Qur'ani ni haki. Na wako wanadamu katika ardhi, tena sio wachache, ni wengi wanaodai kuwa Qur'ani si maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaodai kwamba kitabu hii haikuteremshwa na Allah. Lakini ajabu ni kuwa kila baada muda unaposonga, wanadamu hao hao wanaokataa kitabu cha Allah wanabainikiwa kuwa hii ni haki. Sio lazima mtu kusilimu, lakini mtu kubainikiwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi kuwa atawabainishia wanadamu kuwa hii ni haki. Na alhamdulillah, leo ukimwona mtu anakataa Qur'ani, ni aidha da'wa hajafikishiwa ili imbainikie, au labda hana ilmu. Basi ikiwa ana ilmu atakubali kwamba haya ni maneno kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa pia vile vile mtu akawa na ilmu lakini kibri akakataa, kwa sababu gani? Mtume ambaye ametimilizwa na akapewa Qur'ani hii ni mtume ambaye alikuwa ni Mwarabu, kwa sababu labda anawachukia Waarabu, ana chuki binafsi na Waarabu, mtu kama huyo akawa anakataa Qur'ani kwa sababu hiyo. Lakini kwa kuwa Qur'ani ni haki, hakuna anayepinga isipokuwa mtu huyo labda awe hana ilmu au hakufikishiwa. Na tumewajibika Kufikisha kalima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mmoja mmoja wetu lazima awe anafikisha, yani kila mmoja katika sisi kuwafikishia wasiokuwa Waislamu Uislamu, na kuwafikishia kwa Qur'ani ni haki, na kuwafikishia kwamba Uislamu ndio dini ya haki, na kuwafikishia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho, ndio kazi yetu. Mtume anaambiwa nini? Anaambiwa qul, sema, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allahi ala basira, naita watu kwa Mwenyezi Mungu kwa ilmu. Ana mimi nafanya kazi hiyo kama mtume wenu, wamenitabani, na kila aniyenifuata ambaye yuko katika umma wangu ni mfuasi wangu, anafanya kazi hiyo hiyo ya kuwaita watu. Ndio maana mtume kabla aondoke anasema balighu anni walau aya, nifikishie japo hata kama ni fungu la maneno ama ni aya moja. Sasa sikizeni ajabu zama hii. Zama tuliyopo ni zama ambayo mwanadamu ukimwambia kwamba maneno haya ni ya Allah na Allah ndiye aliyekuumba na Qur'ani hii ni haki, mwanadamu wa zama hii anakwambia where is the evidence? Tuko a world of evidence. Tuko dunia ya kuthibitisha, tuko dunia ya kuhakikisha, tuko dunia ya mtu anataka evidence. Ndio maana dunia hii leo evidence, wanaotafuta Qur'ani ni haki wamepata evidence. Evidence gani waliopata? Kuna bwana aliyekuwa anabisha kwa hii Qur'ani siyo haki na hakutarajia Qur'ani hii itakuwa inazungumza habari hizo, naye si mwingine na leo ni Muislamu. Huyo naye ndiye huyo anayejulikana kwa jina Professor Keith Moore. Professor Keith Moore anatoka katika nchi ya Canada, anasomesha Toronto University, ni dean wa faculty ya cell biology. Alikuwa na swali kama Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni Mkatholiki. Nini kimefanyika huyu bwana kuja kuikubali kwamba hii Qur'ani ni haki? Nini kimefanyika mpaka akasadikisha kuwa haya maneno hayapingiki isipokuwa ni haki? Nini kimefanyika? Anasema huyu profesa, sisi tulikuwa tunadadisi mtoto ndani ya tumbo, kwa sababu mtoto huyu tumebainikiwa anatokana na cells mbili, the sperm cells and the egg cells. Anatokana na manii ya baba na yai la mama. Sasa tukawa tunamdadisi huyu mtoto ndani ya tumbo, marhala anazozipitia, hatua baada ya hatua tukawa tunamfuatilia. Lakini la ajabu, Qur'ani iliyoteremka karne ya 7 haikuacha chochote kuhusu masala ya mtoto ndani ya tumbo, haijaacha. Kama unadhania Qur'ani haijazungumza kuhusu ilmu ya mtoto anapokuwa ndani ya tumbo, basi bado hujaisoma Qur'ani. Qur'ani imezungumzia marhala zote, imezungumzia marhala kabla mtoto hajaingia ndani ya tumbo, akaingia ndani ya tumbo, ni nini anafanyika mpaka mtoto huyu anakamilika, anazaliwa, nini afanyiwe mpaka anabaligh. Mtoto huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemzungumzia. Lakini ilmu kama hii ya kuhusu mtoto ndani ya tumbo, zama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kama rocket science. Ilikuwa ni ilmu ngumu sana, ilmu ambayo wanadamu walikuwa hawajui nini kinaendelea ndani ya tumbo ya mama. Kwa nini walikuwa hawajui? Kwa sababu hawakuwa na microscope, kwa sababu hawakuwa na vyombo vya kitafiti vya kuwabainishia wao ni nini kinaendelea ndani ya tumbo ya mama, mama ambaye ni mjamzito. Lakini leo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametufanyia sahali, tumepata vyombo vinavyotuwezesha sisi kumjua mtoto ndani ya tumbo ni nini anakumbana nayo. Kwanza angalieni Profesa Keith Moore alipokuwa anafafanua habari hii, akasema the zygote, mwanzo wa mtoto, is the combination of the male gametes and the female gametes, ni mchanganyiko wa mbegu ya baba na mama. Anasema in short, it is the fertilized egg. Kwa ufupi ni yai la mama lililorutubishwa. Kwa hivyo anasema mtoto huyu ameumbwa kutokana na mbegu ya baba iliyochangia chromosomes 23 na mbegu ya mama iliyochangia chromosomes 23. Mtoto huyu anakuwa ni mwanadamu kamili mwenye chromosomes 46. Maana yake ni nini? Wewe ni mtoto wa baba na mama.
Kama baadhi ya watu wanavyodhania mtoto ni wanaume tu. Wewe mbona umechukua mtoto wangu? Mtoto sio sema mbona mtoto wetu amechukuliwa. Yaani ni wewe na mama ndo mlichangia kuumbwa kwa huyu mtoto, sio wako wewe peke yako wala sio ya mama peke yake. Habari hii ashawahi kuulizwa Mtume. Mtume anakuja na Myahudi na vishindo akitaka kumkwaza Mtume kwa swali moja, swali ambaye alikuwa anaamini hakuna mwenye kuweza kujibu isipokuwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mitume wa Mwenyezi Mungu wanapata wahi kutoka kwa nani? Allah. Swali mtume anaulizwa na Allah anampa jibu, kwa sababu Allah ashatuelezea wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hayakuwa haya isipokuwa ni wahi. Nini mtume ameulizwa? Akaja Myahudi akasema ya Muhammadu, hasemi ya Rasulullah, anamwambia ya Muhammadu, ewe Muhammad, mima yukhlaqu linsan, ebu ni nini mwanadamu ameumbwa kutokana nayo? Alikuwa anadhani mtume atatoa jibu ambaye ilikuwa katika mazingira ya zama zile, ambazo jibu hizo leo zimethibitishwa kwamba zilikuwa wrong. Jibu aliyokuwa nayo ni kuwa mtoto ameumbwa kutokana na sperms ya mwanaume peke yake. Mpaka baadhi ya wanasayansi baadaye walikuwa wanaamini mtoto amekamilika, yuko ndani ya mbegu ya mwanaume kama saizi ya mdudu chungu, yaani mtoto mzima kabisa yuko huko. Nini anasubiri? Aingie ndani ya fuko la uzazi apanuke kama vile boflo ama hamira. Akishapanuka, akishakamilika, sasa ashafura, sasa ndo azaliwe. Baadhi ya watu walikuwa nadhani ameumbwa kutokana na mbegu ya mwanaume pekee yake, na baadhi ya wengine walikuwa wanaamini kuwa huyu mtoto ameumbwa kutokana na hedhi. Kwa nini? Hedhi ikikosekana wanakuta mama ni mjamzito, maana yake hedhi imebadilika, imekuwa mtoto. Ni fikra za watu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa jibu, jibu ambayo leo wanasayansi wa zama hii wakasema jibu ya mtume huyu ndiyo jibu ya kweli ya haki. Mtume anasema nini? Faqala sallallahu alaihi wasallam, ya yahudi min kulla yukhlaqu min nutfati rajuli wa min nutfati almar'ati. Mtume anasema ewe Myahudi, tambua kuanzia sasa kuwa mtoto ameumbwa kutokana na vyote viwili, ameumbwa kutokana na mbegu ya mwanaume na mbegu ya mwanamke. Kisha Allah akapeana formula. Anasema nini? Allah anasema katika sura ya 76 aya 2, Allah anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu samian basira. Allah anasema inna, kwa hakika sisi, khalaqna al-insana, tumemuumba mwanadamu, min nutfatin amshajin, kutoka na mbegu mbili zilizochanganywa. Mbegu hizi mbili zinazochanganyika, hiyo process inaitwa fertilization. Outcome inajulikana kama zygote. Ni Qur'ani inaeleza. Sasa profesa huyu alikuwa anafanyia research kuhusu hizi mbegu mbili zilizochanganyika, sasa ni zygote, wakawa wanaifuatilia kuichunguza. Walipoichunguza, naenda haraka haraka kuthibitisha kuwa wanadamu zama hii wanabainikiwa kuwa Qur'ani ni haki. Profesa Keith Moore anasema tumekaa kitako zaidi ya miaka 30 tunamchunguza huyu mtoto. Wanasayansi wanarithiana, wanaelezeana, wanapatiana kila stage wakifikia kwa mtoto namna anavyoelekea. Anasema tumefikia mahala tukakuta yule mtoto kutoka kwa zygote anabadilika anakuwa embryo. Tunaelewana vizuri sana eh? Kutoka kwa hii embryo tukakuta anabadilika tena anakuwa fetus. Lakini anasema kilichotuchangaza kabla ya kuwa fetus, hapo kwenye embryo tulishangaa vitu viwili vifuatavyo. Anasema kitu ya kwanza tumeshangaa tukakuta yule mtoto baada ya kuwa zygote akaja akawa embryo, tukakuta ile ile zygote ili iwe embryo inagawanyika mara mbili. Sikizeni vizuri sasa. Anasema hivi, the zygote differentiates into two parts. The formed part known as the embryo and the unformed part known as the placenta. Hii zygote inagawanyika mara mbili. Sehemu moja ni sehemu yenye kuendelea kuumbika umbika na kubadilika badilika, ambayo jina lake inaitwa embryo, ndo baadaye itaendelea kubadilika na kuwa nini? Fetus. Sehemu ya pili ya mtoto Wanasema ni sehemu isiyobadilika, isiyoumbika, jina lake inaitwa placenta. Hii placenta ambayo haiumbiki, haibadiliki, ina kazi kubwa sana. Moja katika kazi zake, ina act as shock absorber. Wakati mtoto huyu amefunikwa na hiyo placenta, mama akiteguka inatoa signal kwamba hapa kuna hatari, kisha placenta inajipeleka kwenye jiwe. Yaani mtoto hagongwi, kinachogongwa ni ile placenta. Mama akiwa ameshtuka, placenta ndio inatoa taarifa. Placenta kazi yake nyingine ni kuzuia madhara nje ili isiingie ndani kwa huyu mtoto. Mwisho akasema tunaiona yule mtoto anagawanyika sehemu mbili, sehemu inayoendelea kuumbika inajulikana kama embryo na sehemu ambayo haiumbiki inaitwa placenta. Habari hii la ajabu wakakuta katika Suratul Hajj, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafafanua, anasema nini? Fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Sikizeni Allah anaposema fa inna, kwa hakika sisi, khalaqnakum, ndio tumewaumba, min turabin, kutoka kwa mchanga, ambaye ni nani huyo? Ni baba yetu Adam alayhi salam. Thumma min nutfatin, kisha kutoka katika mbegu ya uzazi. Thumma min alaqatin, kisha kutoka katika kipande cha damu. Yani hizi mbegu za uzazi Mwenyezi Mungu akajalia zikawa damu. Nitaelezea kwa nini imeitwa damu na nini kimesababisha mpaka inachukua sura ya damu. Thumma min mudghatin, hii damu ndio zile zaigo. Allah anasema inabadilika inakuwa mudgha, nyama. Nyama ambayo Allah anaifafanua sasa, anasema mukhallaqatin, upande wake moja unaendelea kuumbika na kubadilika, ambayo wao ndio wanaita embryo. Kisha upande wa pili Allah anaeleza, anasema nini? Wa ghairi mukhallaqa, haiumbiki wala haibadiliki. Hii ambayo haiumbiki haibadiliki, wao wanahitaji, wanaita placenta. Kisha Mwenyezi Mungu akakudhihirishia. Kuna ilmu kubwa sana hapa, usione tu vitu hivi vimetajwa hivi hivi. Profesa anasema ili ujue kwamba iko hivyo, mtoto anapozaliwa akishatoka nje, anatoka akiwa ameshikamana hizi sehemu mbili. Sehemu iliyoumbika imeshikana na sehemu ambayo haijaumbika. Yule mkunga anafanya nini? Anayatenganisha hizi sehemu mbili. Hii imeumbika, amekuwa ni mtoto binadamu, mimi na wewe. Hii haijaumbika, yote ni yule mtoto. Anaikata kupitia umbilical cord. Akishaigawanya hii iliyoumbika inaoshwa, inakogwa, watu wanafurahi, ni mtoto amezaliwa, inawekwa juu ya kitanda. Hii ambayo haijaumbika, haijabadilika, haijachukua sura yoyote, ni nusu ya mwili wako ujue, inaenda inazikwa. Kwa nini inazikwa? Ni taarifa kamili kuonyesha wewe kuwa ulipokuja katika dunia nusu ya mwili wako ushakutangulia kaburini, na wewe ni mwenye kuifuata. Kwa hivyo useme mimi sijawahi fika kaburini, iko wapi ile nusu nyingine? Wakati umezaliwa ulikuwa kamili, sasa hivi ishazikwa, ishasahaulika. Ni taarifa, lakini mwanadamu anasahau kaburi. Hiyo yote ni Allah kukuonyesha wewe umekuja duniani na nikahakikisha nusu ya mwili wako iko kaburini. Hii nusu nyingine inanenepa sasa, imekuwa na kiburi, imepata vihela vihela vidogo vidogo, sasa ndio haishikiki kabisa. Tena siku hizi vifo vya ghafla vimezidi. Sasa alipoiona hii profesa, kilichomshangaza sio hii sasa, kilichomshangaza mpaka akasilimu. Ndio maana leo tunawaambia wale wanaotia shaka kuwa Qur'ani si maneno ya Allah, waulizeni embryologist, waulizeni watafiti wa masala ya sayansi, watawaambieni ni nini imewabainikia. Profesa Keith Moore anasema tumemdadisi yule embryo, tukawa tunamchunguza, tukakuta wiki ya 4, tukakuta huyu mtoto ambaye ni embryo ghafla anaanza kuingia ndani ya giza, giza ambayo ikapelekea ikawa nono, tukawa hatumuoni tena yule mtoto. Subhanallah. Ni Allah anawaonyesha wanadamu hapa kinachoendelea ni mimi nafanya, sio nyinyi. Nini kimefanyika baadaye? Wanasayansi wakakaa kitako kujua kwa nini huyu mtoto haonekani, wakawa wanataka kumwona na wakawa hawana budi isipokuwa kutengeneza tochi yenye uwezo wa kumilika ndani ya tumbo ya mama ili mtoto aonekane. Uzuri wa watu watafiti, wakitaka kufikia lengo watafanya juhudi zote, labda watachelewa, lakini mwisho watafikia lengo.
Na wakifikia lengo ni mawili, wabainikiwa haki wasilimu au wakufuru zaidi. Alikufuru profesa aliyekufa juzi juzi wa physics, amekufuru lakini kaadhibiwa hapa hapa duniani. Amebainikiwa Uislamu ni haki, akasema kama huu Uislamu angepewa mtu mwingine asiyekuwa Muhammad ningesilimu. Subhanallah. Anamaanisha nini? Anasema Mwenyezi Mungu anajua sisi tumeendelea, yani anasema yeye, sisi wa Amerika tumeendelea, Europe imeendelea. Kwa nini atoe mtume kutoka katika sehemu ya jangwa ambayo hawana maendeleo yote? Sisi tuko na teknolojia, si atume mtume kutoka kwetu sisi? Ni profesa anaitwa yule aliyefariki juzi juzi, anaitwa someone Hawkins, Stephen Hawking, ameparalyze nusu ya mwili wake. La ajabu, ako kwa kompyuta ya research inatoka virus haijawahi kutokea duniani, kutoka kwa kompyuta yake ikaingia kwa mwili wake. Subhanallah. Mpaka leo inafanya uchunguzi vipi virus itoke kwa kompyuta ingie kwa mwanadamu. Ilikuwa kwake yeye peke yake, adhabu kivyake. Kwa nini amekataa haki? Amebainikiwa. Lakini waliobainikiwa haki wakasilimu ndio nawazungumzia sasa. Profesa Keith Moore anasema tulitengeneza tochi aina mbili. Tochi ya kwanza inajulikana kama X-rays, ambayo akimilikwa yule mtoto ndani ya tumbo anaonekana rangi zake zote na hali yake yote, na inatumika nchi zilizoendelea. Na X-rays ni very harmful na ni very expensive. Ikiwa applied directly inaweza kumchoma yule mtoto. Wanaweka kitambaa inajulikana kama lead gown, ni kitambaa iliyotengenezwa kutokana na chuma cha ambayo inajulikana kama lead kwa kizungu. Inazuia ule moto, mwangaza unapenya, mtoto anaonekana. Mfano wake ni kama hizi bulb zinazowaka, kinachowaka kiko ndani, ili moto unaotoka pale usiathiri ngozi yako ikakupelekea ukapata skin cancer. Wameifunika na kioo. Ile kioo maana yake ni nini? Kuzuia ule moto usifike kwa ngozi yako, lakini mwangaza upenye uonekane. Sawa eh? Tochi ya pili unajulikana kama ultrasound waves, ni miale baridi anapakwa mama mjamzito kwenye tumbo, kisha ina penetrate inafika mpaka kwa mtoto na mtoto anaonekana. Zimejaa katika hospitali zetu. Kama una mke wako ni mjamzito, umewahi kumpeleka hospitali, utakuta kuna miangaza anapakwa kwenye tumbo, inafika ndani, mtoto anaonekana kutoka kwa kompyuta. Nini? Huo mwangaza umefanya wao wakawa wanamuona yule mtoto. Walipomwona nini kimetokea, wakapata ilmu kujua ni nini kimefanya hizo giza. Wakasema the embryo is protected by three veils of darkness caused by the following terms. Wanasema tumebainikiwa, tumeona kuwa mtoto ndani ya tumbo anapitia giza tatu, ambayo kazi ya hizi viza tatu ni protection, yani kinga. Wasomali wanasema difa, yani difa, kuhifadhi, kinga. Wanasema hizi kinga tatu ambayo ni giza inapelekea huyo mtoto akawa anapitia hizo giza tatu. Nini imesababisha? Wakasema imesababishwa na vitu vitatu vifuatavyo. Kitu ya kwanza wameona kuna maji yanaitwa chorion membrane, ladha yake ni greenish, ladha yake ni salty, rangi yake ni greenish, inamfinika yule mtoto. Maji hii ya chorion membrane, watoto wetu wa high school wanafundishwa na imeandikwa katika kitabu cha biology ya form 2 iliyotengenezwa na KLB, Kenya Literature Bureau, ukurasa wake 114 wameorodhesha hapo. Kama una mtoto wako form 2, chukua hiyo kitabu ya form 2, toa, utaona imeandikwa hapo. Na hii ndo wanafundishwa, na hawajui wanafundishwa research iliyotokamana na masala ambayo Mwenyezi Mungu ameangazia ndani ya Qur'ani. Wanasema kuna maji specific, jina yake inaitwa chorion membrane, ladha yake ni chumvi kali, inamfinika yule mtoto mzima mzima. Na maji haya ni uteute, kwa Kisomali wanaita bia haba, maji ambayo yanavutana vutana kama vile maji zinazovutana vutana mnayajua, yanamfinika yule mtoto mzima mzima. Mtoto akishafinikwa na maji haya yanayojulikana kama chorion membrane, wanasema inasababisha mtoto huyu kuingia ndani ya giza ya ngapi? Giza ya kwanza. Kwa hivyo wanasema giza ya kwanza imetokana na maji iliyomfinika huyu mtoto inayojulikana kama chorion membrane. Akiwa ndani ya maji hayo, Wanaona kuna maji mengine ya pili inamfinika juu ya ile maji ya kwanza, na maji hii ya pili inajulikana kama amnion membrane, inatoka katika mfereji unaojulikana kama amniotic sac. Hiyo ni fuko maalum, kazi yake kutoa amnion membrane. Watoto wa high school wanaijua kwa jina ya amniotic fluid. Ni maji ya pili yanamfinika yule mtoto juu ya ile maji ya kwanza, na kusababisha kutokana na maji hii ya pili kiliyomfinika mtoto huyu kuingia giza ya ngapi? Ya pili. Wakasema tunaona mtoto anaingia giza ya pili kutokana na maji ya pili iliyomfinika. Maji hii ya pili ajabu yake ni kuwa ina chumvi nyingi zaidi na rangi yake ni yellowish. Kwa nini chumvi inaongezwa na hii surplus ya chumvi inatoka wapi? Jiulize. Ni Allah mtaalamu wa kuumba ndiye anajua anayatoa wapi hizi material. Kisha baada ya hapo wanaona kuna maji ya tatu inamfinika, inaitwa allantois membrane. Watoto wa university wanaosomea medicine, wale wanaosoma KMTC nursing wanaijua kama decidua membrane. Maji hii ya tatu wanasema ina chumvi nyingi kuliko zote na inamfinika yule mtoto juu ya ile maji mbili ya mwanzo. Na kutokana na maji hii ya tatu iliyomfinika wanasema inasababisha mtoto huyu kuingia giza ya ngapi? Ya tatu. Wakaja wakasema the embryo is protected by three veils of darkness. Wanasema tumebainikiwa kuwa mtoto ndani ya tumbo anapitia giza ngapi? Tatu. Habari hii walipoiona namna hii na wakafafanua mtoto ni mwenye kupitia umbo baada ya umbo kisha anapitia giza tatu, wakaja wakashangaa namna kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ilivyoangazia habari hii na kuonyesha kwamba haya maneno si maneno ya binadamu. Allah anasema nini? Allah anasema yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalathin. Angalieni Allah anavyotaja, anavitaja marhala unazozipitia. Anasema nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yakhluqukum fi butuni ummahatikum, kwanza amewaumbeni ndani ya tumbo za mama zenu. Kwa nini tunakumbushwa mahala tulipoumbwa, ambayo kila mwanadamu anajua kila siku kuwa mtoto anaumbika ndani ya tumbo? Kukumbushwa huku si kukumbushwa wa kawaida. Waliofanya utafiti wakaja wakasema, tulidhania kuwa mtoto anaweza akaumbika nje ya tumbo ya mama. Nje ya tumbo ya mama ni wapi? Wanasema ni pale alipofanyikia fertilization. Wapi huko? The oviduct ama fallopian tube. Moja iko kulia, moja iko kushoto. Ni mirija mbili imeshikana na tumbo ya mama. Wanasema implantation ikifanyika huko fallopian tube nje ya tumbo ya mama, wanasema inapatikana mimba ambayo ni hatari na ni very dangerous na ni very fatal. Mimba gani hiyo? Inaitwa ectopic pregnancy. Kwa hivyo wakasemaje? Wakasema the safest pregnancy is the one that occurs in the uterus. Wanasema mimba salama, ujauzito ambao hauna gharama, ujauzito ambao hauna matatizo, ni ujauzito ambao unafanyika ndani ya tumbo ya mama, sio nje ya tumbo ya mama. Ndio maana Allah anakukumbusha yakhluqukum fi butuni ummahatikum, kisha khalqan min ba'di khalqin, mukapitia umbo baada ya umbo. Hizi ni embryological stages. Mlianzia zygote, mkaja embryo, mkaenda fetus. Huyu anayezungumza habari hizi ujue si mwanasayansi wa zama hii. Huyu anayezungumza habari hizi ni nabii, mtume aliyekuwa ni nabii ummi, hajui kusoma wala kuandika. Ajabu sio ajabu? Ajabu kubwa sana. Anasema nini Allah? Yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalathin. Kisha mnapitia viza ngapi? Tatu. Profesa alipoona hii aya namna inavyofafanua habari hizi, akaja akasema hivi, akasema I don't have any doubt that this statement was revealed to Muhammad from supernatural source. Nani huyo supernatural source? Allah. Anasema sina shaka kuwa habari hizi hazikuwa zimebuniwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali zimetoka moja kwa moja kutoka kwa supernatural. Nani huyo? Super creator. Nani super creator? Allah. Ndio huyo Anayemfahamisha mtume wake ambaye hajui kusoma wala kuandika, habari ambayo leo wanasayansi wanakaa kitako miaka 30 kuichunguza. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani iyyakum wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-ghawiyyi al-matin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah muwaffiqul amilin, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, amma ba'd. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, sanurihim ayatina, tutawaonyesha dalili zetu, fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, nitawaonyesha dalili zangu katika upeo wa mbali na katika nafsi zao mpaka iwabainikie moja baada ya moja kuwa haya ni haki. Na profesa amebainikiwa kuwa hana shaka kuwa hii Qur'ani imetoka kwa nani? Allah. Sembuse wewe ambaye si mwanasayansi, sembuse wewe ambaye huna ilmu, sembuse wewe ambaye sio Muislamu, nini unachosubiri isipokuwa haki hii inakupita hivi hivi na umri wako unaisha hivi hivi? Profesa anasilimu, Profesa Keith Moore anakuja kusilimu, lakini jambo ambalo limewafanya wasilimu zaidi ni hii. Nisikizeni hapa kwa umakini, kwa sababu muda wangu ni mdogo na baada swala nitakuwa na muda mfupi wa kuzungumza. Basi nisikizeni hii kwa dakika chache. Anasema Profesa Keith Moore, kuna swali imekaa juu ya meza kwa wanasayansi miaka zaidi ya 400 wanashindwa kuijibu, mpaka baadaye ulipofika karne hii ya 20 wakakaa kitako wakakubaliana ili wasiaibike, wakasema let us consult the glorious Quran, it has the answer. Wakasema jamani, turudi kwenye Qurani kwa sababu Qurani ndio lenye kuweza kupea jibu ya swali letu hili. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu Allah ashasema kila kitu. Anasema Allah, ma faradna fil kitab min shay'in, katika kitabu hii hakuna tulichoacha. Aya nyingine Allah anasema nini? Wanazalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Allah anasema wanazalna, tumekuteremshia, alayka, juu yako ewe Muhammad, kitaban, kitabu ya Qur'ani, tibyanan likulli shay'in, imetaja kila kitu. Baada ya kutaja kila kitu, imekuwa exposure of everything. What happens? Wahudan, inakuwa sasa inaongoza, ni uongofu. Wa rahmatan, tena inakuwa ni rahma. Wa bushra lilmuslimin, inawabisharia bishara njema wale walioifuata Qur'ani wakawa Waislamu, na Allah ajalie bishara hiyo iwe ni bishara yetu ya kupata janna. Sasa sikizeni, swali yenyewe ilikuwa ni gani? Swali imetoka karne ya 16. Swali ilikuwa what determines the gender of the child? Is it the sperm cells or the egg cells? Is it the male gametes or the female gametes? Nini kinachojalia jinsia ya mtoto anayezaliwa kubadilika badilika? Je, ni mbegu aliyotoa mwanaume ndo sababu au ni mbegu aliyotoa mwanamke ndiyo sababu? Na kweli wanaume wengi hasa wetu wa baadhi, sisi wafugaji ndo tuna balaa sana, kwa sababu tunaamini mtoto wa kiume nikipata ni mwanamke ndo sababu, nikipata wa kike ni mwanamke. Ndio maana ilitokea kisa adhimu kule kwetu nyumbani. Kijana alipobali sasa na ana mifugo na ng'ombe zake na mbuzi zake, akaona hapa sitosaidika isipokuwa nipate watoto wenye kunisaidia kuchunga mifugo yangu. Atapataje mtoto? Ili upate mtoto ni sharti uoe, sawa, wewe upate mwanamke, kwa sababu wewe na huyo mke wako ndo mtazaa watoto. Akaoa mke, kisha akamwikalisha kitako, akamwambia nimekuoa kwa sababu nataka first born, mtoto wa kwanza akuwe mtoto wa kiume, yani baby boy, kijana. Kwa nini? Akasema huyo kijana Nataka abali ama akuwe haraka mkubwa mkubwa, ni aanze kuchunga hizi mifugo yangu. Okay, ni hivyo basi sawa, mtazaa mtoto wa kiume. Wakaingia agreement wenyewe. Yaani wao wenyewe wanaelewana huko, wakakubaliana. Jamaa anasema nataka baby boy, na mwanamke kwa sababu ameolewa anasema sawa nitazaa. Kana kwamba yeye mwenyewe ndo amebeba hao watoto. Haya, mwanamke akapata ujauzito, kuzaa amezaa msichana. Kijana akakasirika. Sasa unaona umevunja kataba sasa. Nini? Mbona umezaa msichana, mimi nilikuwa nataka mtoto wa kiume. Akasema basi nimekosea, nisamehe, wacha tubahatishe ya pili. Haya. Awakakaka ujauzito wa pili. Mwanamke kuzaa amezaa msichana. Jamaa akasema salala, huyu ananidanganya. Nini afanye? Akaja kwa mashehe, mashaallah, ikafikiwa sulhu. Sulhu gani? Fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Kama yule hakupi baby boys, sasa wao wa pili bwana, huyu wa pili atakupa baby boys sasa. Akaenda akapose mke wa pili akamleta. Mke wa pili akamwambia, bwana, yule wa kwanza amenidanganya, wewe usinidanganye. Nini amekudanganya? Nilimuomba azae mtoto wa kiume. Yeye akazaa nini? Kazaa msichana. Kwa hivyo nizalie kijana. Akasema sawa, tena nitazaa kijana mzuri kabisa. Naye akabeba ujauzito, kwa sababu anayepeana watoto ni nani? Ni Allah. Akazaa ujauzito, akabeba ujauzito, akazaa. Kuzaa msichana. Akasema wewe umedanganywa na yule wa kwanza eh? Najua dawa zenu sasa. Akaenda akaposa mke wa tatu. Si ashapata formula sasa? Na hii inafikia kikomo. Akaenda akaposa mke wa tatu. Mke wa tatu alipoletwa kwenye nyumba, akaambiwa wale wake wawili waliokutangulia wale sikuwapa talaka. Kwa nini sikuwapa talaka? Kwa sababu Mungu ameniruhusu nioe watatu, nimekuoa wewe. Lakini wamevunja mikataba. Nataka tuingie agreement. Ah, sawa, tuingie agreement. Watakaje? Nataka ujauzito wa kwanza uzae mtoto wa kiume. Mwanamke naye ndio sasa ameolewa hapo, anaweza sema siwezi. Akasema sawa, nitaoa. Wanawake kwa kudanganya wanaume na wako number 1. Hawezi sema siwezi. Anajua akisema siwezi huyu ataenda kwingine. Akasema sawa, nitazaa mtoto wa kiume mzuri kabisa, tena atafanana na wewe. Sawa sawa. Akabeba ujauzito, kuzaa amezaa msichana. Akasema hawa wamenipangia. Akasema sasa siendi kwingine, naenda kuchukua advice kutoka kwa wazazi wangu wenyewe. Akaenda kwa baba na mama akawakalisha. Akamwambia baba na mama, bana mimi nimeoa, nilikuwa nataka watoto wa kiume, nimeoa wake watatu, wote wamezaa wasichana wasichana. Nifanye nini? Hapo sasa ndio fitna ikatokea nyingine kubwa zaidi. Kaambia tulikuambia oa kazini wako, wewe umeenda kwa huko wanakudanganya. Sasa oa huyu kazini huyu ambaye huyu hawezi kukudhulumu, hawezi kukudanganya. Kwa hivyo ni oe kazini yeye. Hata mdanganya naam. Haya, akaoa msichana kazini. Akamwambia sasa wale walinidanganya, tafadhali usinidanganye. Haya nini? Nataka kijana. Akasema sawa, nataka kijana eh. Nitakuzalia tena kijana mrefu, mzuri mweupe. Haya sawa sawa. Naye akabeba ujauzito. Kuzaa amezaa msichana. Jamaa akasema hii imezidi sasa. Akawaita wote akasema nyote mmenidanganya. Akawapatia wote talaka, akaanza tena moja. Ama wapo wote talaka, anaanza tena kwa mwingine mpaka apate baby boy. Sasa research ukaja ukaeleza sivyo. Research inasema huyu anatafuta watoto wa kiume kutoka kwa mwanamke. Unaweza ukapata watoto wa kiume kutoka kwa nani? Allah, si nani? Si mwanamke. Sasa ilipofanywa research, maprofesa wakasema tulikuwa hatuna jibu isipokuwa tukarudi kwenye Qur'ani kutafuta jibu. Waliporudi kwenye Qur'ani wakafanya research kupitia Qur'ani. Qur'ani ndo reference, Qur'ani ndo guideline, Qur'ani ndo criteria, Qur'ani ndio sasa leo inawapatia solution. Wamekuja kwenye Qur'ani wakachukua aya zote zinazozungumzia mtoto ndani ya tumbo. Na hivyo ndio inafanywa research. Uanza kufanya research kuhusu mtoto, unang'ang'ana kuhifadhi aya zinazozungumza mvua na milima. Utapata kweli elimu hapo ya mtoto? Wewe unang'ang'ana kuzungumzia aya za mvua na milima. Hapa kwa mtoto utapata elimu. Wakachukua aya zote kuhusu mtoto wakaweka kando. Walipoweka kando, wakapata kutoka na hizo aya 10 jibu waliokuwa wanatafuta. Nini ndiyo sababu? Ni baba ama ni mama? Wakapata jibu. Kutokana hizi aya 10 wakasema 5 ilituelekeza direct kwa jibu, 2 ilipeana jibu direct. Hiyo wanatafuta gomba, hiyo sio research hiyo.
Hiyo ni Mwakenya, watu wanaita Mwakenya. Yaani wewe ushapata answers ndio unafanya research. Yaani unafanya mtihani wakati majibu unayo. Wanasema hizi aya mbili, moja imetuelekeza tuende lab, sehemu ya maabara, sehemu ya research. Ya pili ikatupatia jibu na tija tutakayopata kutoka huko. Na jibu ya kutoka na aya mbili wakasema the sperm cells, the mani has two chromosomes of different type, X and Y. Wanasema mbegu ya mwanaume, manii ya mwanaume iko na chromosomes ambayo inajulikana kama gender chromosomes, yenye kupeana jinsia, nazo ni mbili tofauti. Moja ni X, ya pili ni Y. Wakaja kwa mwanamke naye wakakuta for the female it has also two chromosomes but of the same type. Kwa mwanamke zipo, lakini maskini ya Mungu zake zote zinafanana. Ya kwanza ni X, ya pili ni X. Wakabainikiwa kuwa mwanaume ndo amezidishiwa. Mwanaume akona hiyo X ya mwanamke, kisha akazidishiwa akapewa moja ambaye mwanamke hana. Gani hiyo? Y. Wewe mwanaume ukiona umebeba Y na X, yaani unafanana na mwanamke kwa mbali, kisha Mwenyezi Mungu akajalia ukarembeshwa rembeshwa ukawa tofauti, ukawekewa madevu, ukaonyeshwa wewe ni mwanaume. Sasa ikifanyika tendo ya jimai ya halali, sikizeni predictions za wanasayansi. Ikifanyika tendo ya jimai ya halali, wakakutana mke na mume, mwanamume akatoa chromosomes aina ya X na mwanamume maskini atoa yake always ni nini? X, kwa maana ya ziada. Mwanamume amezidishiwa, arrijalu qawamuna ala nisa, wanaume ni kidogo wako juu. Ujuu huu ni ujuu wa ume, ya wa kiume ile, yani uwe msimamizi, si juu ya kwao ni peponi mapema kuliko ya hapa. Hakuna kitu kama hicho. Unajua kuna watu wengine wanaelewa vibaya, wanasema wanaume ndio watatangulia peponi, wanawake wafuate. Sio hivyo. Mwanamke anaweza kukutangulia kama ni mcha Mungu zaidi kuliko wewe. Ikifanyika tendo ya jimai ya halali, mwanaume akatoa X, mwanamke akatoa X, anapatikana mtoto jinsia yake XX. Mtoto aina gani huyo? Mtoto wa kike, baby girl. Unajua nilisema tendo ya jimai ya halali, kuna mwingine asha conclude. Sasa unaona sasa amesema ya halali, kwa hivyo ya haramu ndio inatoa Y. Sijasema hivyo. Watu wanaelewa vibaya. Zina ni haramu, ukiangukia unapata adhabu kubwa sana. Na kwa nini Mwenyezi Mungu ameharamisha zina? Hiyo ni ilmu ya kisayansi nyingine kubwa zaidi. Wanasema dunia hii lau Uislamu utafuatwa na masharti ya Uislamu utafuatwa, kuna mambo mengi ingekuwa haingetokea ambayo ni madhara kwa mwanadamu. Moja katika hizo, kama ingekuwa Qur'ani ilivyoeleza zina ni haramu, watu watii, maradhi mingi ingepungua. Si maradhi peke yake, kuna mambo mengi ingepungua na watu wangeongezeka akili. Hii research tunafanya fanya siku mbili tatu, kama watoto wenyewe wanatoa kihalali, mambo ingekuwa nyoo sana, mambo ingekuwa imefika mbali sana. Sasa wakasema tendo ya jimai nyingine tena, ikiwa huyu mwanaume sasa atatoa Y, mara ya kwanza alitoa X akapatikana msichana, mara ya pili ana uwezo wa kubadilisha akatoa Y baada ya kunywa maziwa ya ngamia nyingi, au akakula tende ya ajwa ama halwa. Sijasema hivyo, lakini ndo atatoa mtoto wa kiume. Kuna wengine wanaelewa vibaya, anasema kumbe kupatikana mtoto wa kiume ni kukunywa maziwa ya ngamia na tende na halwa, aende akavuruga hizo vitu afure tumbo au mwe na tumbo. Sijasema hivyo, nikasema labda kuna watu wana yani natilia mkazo kwamba maziwa ya ngamia ina manufaa zaidi. Safari hii mwanaume akitoa Y, mwanamke akatoa yake X, mtoto anayezaliwa safari hii ni XY. Ni mtoto aina gani? Wa kiume. Wakaja wakasema the male gametes, the sperm cells determines the gender of the child. The arrival of X or Y from the mani determines the gender of the future baby. Wakasema mani, mbegu ya mwanaume ndiyo sababu mtoto kubadilika jinsia yake. Kwa hivyo ukitaka mtoto wa kiume usigangane kugangana na wake wengi. Wewe kaa na mke wake mmoja, lakini hakikisha unabadilisha mbegu. Kama ulitoa X mara ya kwanza, safari toa Y, na Y haitoki isipokuwa umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabb, Nijalie nipate mbegu ya Y safari hii, nimetoa sana X, safari hii nipate Y, at least nipate baby boy. Mwenyezi Mungu huenda akasikia, kisha akajalia mbegu uliyotoa, Allah akachagua Y, ukazaa nini? Kijana. Ni wametoa wapi habari hizi? Ilmu hizi zote walinyofoa wapi? Hawakunyofoa kutoka kwa Biblia wala vitabu vya Wayahudi, kwa sababu ni challenge. Vitabu hivyo havina aya hata moja inayozungumza kuhusu mtoto ndani ya tumbo, hamna. Waulizeni manaswara, watakwambia ndani ya kitabu chetu hakuna stages za mtoto vile anaumbika, hatujaelezewa, imenyamaza. Wapi imezungumzwa? Ni kitabu cha Allah ambayo ina baraka nyingi ya kiilmu, kama alivyosema, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Ameeleza wapi habari hizi Allah? Aya ya kwanza waliyopata ni aya ambayo inajulikana kama katika suratul Najm. Allah anasema wa annahu khalaqa zawjayn dhakara wal untha min nutfatin idha tumna. Wa annahu, yeye Allah, khalaqa zawjayn, ameumba viumbe mbili, adhakar wa kiume, wal untha na wa kike, min kutoka, min nutfatin idha tumna, kutoka nutfa, mbegu iliyomiminwa, yani mbegu iliyosafiri kutoka position A kwenda position B. Mbegu ziko mbili, kuna moja ina strike na kuna moja ina defend. Hapo Allah anaizungumza ni ile inayo strike, yani inafanya safari kutoka A mpaka B. Nikisema inayo strike nafikiri mshaelewa. Kuna moja ina defend, inasubiri hapo, ni goalkeeper, na kuna moja ina strike. Hii inayo strike ndo Mwenyezi Mungu anaieleza, nayo ni gani? Ni manii, kwa sababu manii ndani yake kuna sehemu tatu, kuna the head, the body and the tail. Hapo kwenye body kuna mitochondria which produces energy necessary for the sperm to reach the egg. Hapo kwa manii Mwenyezi Mungu anajalia kuna nguvu fulani inawezesha hii manii isafiri kutoka position A kwenda position B. Ndio maana Allah anakufafanulia, anakuelezea mpaka tabia yake. Wa annahu, yeye Allah, khalaqa zawjayn, ameumba viumbe aina mbili, adhakar wa kiume, wal untha na wa kike, min nutfatin idha tumna, kutoka kwa mbegu iliyomiminwa iliyosafiri. Kisha aya ya pili Allah akaweka wazi katika suratul Qiyama, sura ya 75 aya yake ya 36 mpaka aya 37, Allah anasema alam yakun nutfatan min maniyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjayn dhakara wal untha. Alam yakun nutfatan, je hukuwa tone la mbegu, min kutoka almanii, kutoka kwa manii. Inapo nazungumza ile chromosomes imetoka kwa manii. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa faja'ala, akajalia. Sikizeni dhamira, Allah anaelezea hii manini ya nani? Faja'ala, akajalia, minhu, dhamira ya kiume. Lao ingekuwa ni manii ya kike, ingekuwa dhamira yake ni ya kike, ingekuwa minha. Minha ni kiashiria ya kike, minhu ya kiume. Faja'ala, tukajalia, minhu, hii mbegu ya kiume, zaujaini, wakapatikana viumbe aina mbili, adhakar wal untha, wa kiume na wa kike. Profesa akaja akasema, I bear witness that there is none to be worshipped but Allah and Muhammad is his messenger. Wamesilimu wanasayansi karne hii 17. Amesilimu Profesa Keith Moore, Profesa Alfred Kroner, Profesa Maurice Bucaille, Profesa Tejet Tejasim, Profesa Yoshihide Kosai. Profesa mwingine aliyesilimu ni profesa ambaye anatoka katika nchi ya Ufaransa anaitwa Paul Dirac, Amerika anaitwa Paul Dirac. Wamesilimu 17. Kwa sababu gani? Allah amewabainishia haki. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Ndugu zangu katika imani, baada swala tusiwe na haraka, kuna vitabu tumeandika kutokana na mada hii ambayo tunataka nyinyi wengine mpate na wengine wajalie wengine ambao si Waislamu pia wapate. Fa ya ma'shara almuslimin, ikhwat aliman walislam, usikum bi salati ala nabi. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد.
وأرضاهم عن جميع صحابة رسول الله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين. اللهم استر بناتنا واحفظ أولادنا واهدي نساءنا واكرم آباءنا واشفي مرضانا وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم، واتقوه يجعل لكم من أمركم مخرجا. وأقيموا الصلاة إن شاء الله. وأقيموا الصلاة.